Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la sita, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya 23 hadi 28, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 23 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Karibuni tutafakari mafundisho katika somo la Injili tulilolisikia. Katika somo, Yesu anatualika kumwomba Mungu kwa jina lake. Ili tuweze kuelewa vizuri maana ya mwaliko huu, hatuna budi kuelewa uhusiano uliopo kati ya sala na ombi, au kusali na kuomba. Sala ni mazungumzo kati ya mwanadamu na muumba wake. Hivyo kusali ni namna ya kuongea na Mungu. Ombi katika maana nyepesi ni kueleza hitaji, na katika mantiki ya kanisa, kuomba ni namna ya mwanadamu kuwa na mazungumzo maalum na muumba wake, akimshirikisha nia zake njema, matamanio yake na mahitaji yake katika safari yake ya kutafuta utakatifu. Leo Yesu anatualika akituambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Wapendwa, ni dhahiri kuwa ubinadamu wetu umeambatana na udhaifu wa kimwili na pia kiroho. Hivyo hatuna budi kusali na kuomba ili kutimiza haja na mahitaji yetu. Lakini kwa nini kumwomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo? Majibu ya swali hili tunayapata tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hivyo ndugu zangu, Yesu Kristo ndiye pekee mshenga kati yetu na Mungu. Yaani ndiye mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ndugu zangu, inawezekana tumesali na kumwomba Mungu kwa muda mrefu, tukimwomba Mungu tuweze kupata mahitaji yetu, au tukimwomba Mungu atutoe katika shida na mahangaiko ya ulimwengu, lakini bado hatuoni matokeo chanya ya sala na maombi yetu. Huenda tumefikia hatua ya kuchoka na kukata tamaa ya kusali na kuomba tena, na hata muda mwingine kutokuona na kuamini uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu ni upendo, Mungu ni huruma, na daima anatupenda, anatuhurumia, anazidi kutuita kwake akisema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika Injili tumesikia Yesu akiwaambia wanafunzi wake, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Yesu anawataka wanafunzi wake kumrudia Mungu na kuomba upya kwa jina lake. Hivi ndivyo anavyotuambia leo, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Anatualika kumrudia yeye na kumwomba Mungu kwa jina la mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa imani na matumaini tuweze kupokea yote tunayomwomba. Ndugu zangu, nawaalika tutafakari na kujiuliza katika maisha yetu ya kawaida. Ikiwa mtu anataka kumwomba kitu rafiki yake, kati ya hawa wawili ni nani aliye na mamlaka juu ya mwenzie? Bila shaka mtakubaliana na mimi kuwa kila mmoja ana mamlaka juu ya mwenzie, ila mamlaka yao hutofautiana. Mmoja ana mamlaka ya kutoa na mmoja ana mamlaka ya kuomba. Huu ndio uhusiano kati yetu na Mungu. Sisi tunayo mamlaka ya kumwomba Mungu, bali Mungu anayo mamlaka juu ya kutoa majibu ya sala na maombi yetu. Hivyo ni wajibu wetu sasa kutumia vema mamlaka yetu ya kuomba, na katika yote tuombayo daima tubaki wanyenyekevu, ili kwa wakati utaofaa tupate kuinuliwa. Tunasoma katika Zaburi ya 127 aya ya kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Maana yake kila hatua au jitihada zetu za kila siku katika maisha zinautegemea mkono wa Mungu, na pasipo huo yote tufanyayo ni kazi bure. Hivyo hatuna budi kusali na kumwomba Mungu katika kila changamoto na mafanikio tunayopitia. Ikiwa bado tupo katika mwezi wa Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu, nawalika tujikabidhi na kuomba ulinzi kwake kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu, na kwa maombezi yake tumwombe Mungu azibariki nia zetu njema, atulinde na kutudumisha katika kutafuta utakatifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,